Mimi naitwa Samuel Cyprian Mtundu. Ni chef wa Simba, nikiwa ndo chef mkuu ambaye naandaa chakula, naandaa programu zote za chakula kwa kushirikiana na walimu pamoja na dokta. Kwa hiyo yep.
Ni chakula gani zaidi kwa wachezaji wa Simba wanapendelea?
Chakula sio mchezaji anapendelea chakula, mchezaji anaambiwa anafata ratiba ya kula. Ya, tunakaa na dokta, tunakaa na makocha, tunaangalia tuna mechi gani katika kipindi hichi. Kuna kipindi tuna mechi ngumu kama kipindi hichi sasa hivi. Kwa unakuta tunatumia zaidi wanga kuliko protini nyingi kwa sababu ya nguvu. Ya, kwa hiyo mchezaji hapendi, hasemi anataka kula nini, anapangiwa formula ya kula.
Ndio.
Ya.
Na kwenye chakula vitu gani ambavyo ni lazima viwepo katika wachezaji wakati wanakula?
Lazima ziwepo tambi au spaghetti, I mean tunaita spaghetti kwa Kiswahili tambi au macaron, also wali kidogo, dona, lazima viwepo hivyo vitu, samaki, kuku, vitu kama hivyo. Yani muhimu kuwepo matunda kwa wingi, vitu kama hivyo.
Ndio. Kwa kawaida, kama mpishi najua pia ndo unayepakua, labda madaktari wamewaambia aje kwenye kiasi gani chakula kwa wachezaji, yaani chakula wanaweka kingi au vile vidogo tu saizi?
No. No, kwa kupakua chakula nafikiri hata ukija kambini utaona wachezaji wanakula chakula. Unajua sio kula tu li chakula lisani hilo alafu and then kinakuwa hakina kitu ndani. Mchezaji anakula kidogo saladi, kidogo hichi, kidogo hichi, kidogo hichi, ile kupata kile anachokihitaji. Yaani unajua wameshafundishwa sasa hivi, wanaelewa anatakiwa ale kwa kiwango gani. Tofauti na Uswahilini, mtu anasifika anakula lisani likubwa, lakini at the end kile chakula kinaenda kinapotea tu. Kwa hiyo anakula kile chakula kidogo ambacho kinatakiwa kumfaa. Na wanafuatiliwa kwa sababu wanatakiwa kupima uzito kila baada ya muda fulani, wanatakiwa kuangaliwa wamefikia wapi. Kwa sababu mchezaji akishaanza kuwa mzito sana inakuwa shida. Nafikiri kuna kipindi tulipataga tatizo kidogo kwa Mavugo. Unaona, yani mtu akijiachia tu kidogo basi anakuwa uzito unakuwa mrefu na nini. Kwa hiyo wapo watu ambao wana watch, wanamwangalia mchezaji kila step anayokwenda, kila step anakula. Na kama utafuatilia utakuta makocha wanapita kwenye meza wanaangalia amepata protein kidogo, hichi kidogo, hichi kidogo. So wako kiprofessional zaidi.
Yeah, kama hutajaanza kutaja mara nyingi kwa Simba labda utaweza kutaja milo yao mitatu, huwa ni mara nyingi huwa ni chakula cha aina gani asubuhi, mchana na jioni? Watu ambao wanapenda sana kujua hivyo.
Asubuhi lazima tuwe tuna mayai, tuna mikate, lazima tuwe tuna uji unaitwa oats, kama unaofahamu ni wa ngano, uji fulani mzuri sana kwa ajili ya afya. Lazima kuwe kuna vitu kama sausage, alafu viazi vitamu, sweet potato, lazima tuwe tuna cassava, miogo, yani vile vitu vya nguvu. Umeelewa? Hatuli chips mayai si nini, no. Yani vile vitu strong, uji wa ulezi sometimes tunaweka vitu kama hivyo. Juice, fruits, types of fruits zinakuwa ziko nyingi. Hatufanyi fruits moja, lazima uwe utakuta types 4 5. Watermelon, banana, papai, unajua? Yeah.
Na mchana?
Yeah, mchana tunakuwa tuna it depends. Sometimes tunakuwa tuna spaghetti, bolognese, spaghetti ambayo inachanganywa na nyama ya kusaga. Also tunakuwa tuna wali, tunakuwa tuna dona kama nilivyokuambia mwanzo, tunakuwa tuna maharage pia ni muhimu sana. Tunakuwa tuna samaki, tuna kuku. Ina maana mtu anachagua kati ya hivyo kipi anaweza akala. Kwa hiyo tuna buffet ndefu, viazi, sijui nini yani, lakini yote ni kwa ajili ya kumfanya mchezaji aweze kula. Na utashangaa plate anayoichukua ni ndogo, lakini unasema nini ile ndogo, lakini anachukua kidogo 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 kwa ajili ya kumpatia. Na ndio maana unaona katika mfumo huu ambao tunaenda nao wachezaji wanapata hata kupata injury inakuwa ni nani sana, kwa sababu wanazingatia ule mlo ambao unamfaidisha mwili, sio unampotezesha mwili.
Ndio. Tumeona unasafiri na timu kila mahali.
Yeah.
Kwanza tunataka kujua ni chakula kipi ambacho umepika kuanza kuwa mpishi wa Simba rasmi. Kipi kilikusumbua zaidi kupika baada ya maelekezo ya kocha na dokta?
Mimi niko Simba sasa hivi mwaka wa 5. Nafikiri watu wengi hawaelewi. Niko Simba muda mrefu kidogo. Walinichukua Simba kwa maana walikuwa wanataka mpishi professional ambaye anaelewa diet za wachezaji, nini anatakiwa mtu ale na kwa wakati gani na kwa kipindi gani. Wakati naingia Simba tulipata shida hiyo swali ambalo uniuliza wewe, mchezaji anataka kula nini? Nilikuta wachezaji wanaamua wanataka kula nini, sio wanaamuliwa kwamba wanatakiwa kula nini. So tulianza nao taratibu, kwa hiyo unaambia mimi hizi tambi siwezi, mimi hiki no. Tukawa tunakwenda nao kipindi tuko na kina Kaseja. Kwa hiyo tumekwenda nao katika mfumo huo. Kwa hiyo wanaokuja wapya wanaingia katika mfumo huo, baadaye wakazoea. Kuna kipindi nilikutana na Samatta naye akaniambia bwana, da nimeenda kule nimekutana na tambi. Unajua, lakini huko mchezaji akasema tambi bwana no. Yaani anatoka nyumbani ameshazoea kula wali labda na kitu fulani. Lakini alipofika Simba anakuta kuna unatakiwa ule hichi ule hichi. So taratibu wakakopi, tukaenda nao vizuri.
Sure. Kwenye kununua vifaa vya kupikia mnaposafiri mikoani inakuwaje? Unavipata wapi na nini? Kwa mfano kama ukienda Lubumbashi.
No, kwa mfano tukienda Misri, tukienda Algeria, nimekwenda nchi nyingi ambazo Simba wanakwenda. Tunakwenda sokoni kununua vitu na ninakwenda mwenyewe kwa sababu nakwenda na jopo la watu ambao tunahakikisha tunanunua vitu ambavyo ni fresh. Kitu kimoja ambacho Simba wamekiepuka sana, kula vyakula vya mahoteli. Vyakula vingi vya mahoteli aidha unakuta vimekaa siku mbili, siku moja. Umeelewa eh? Hivi vitu vinatokea. So sisi tunakula vyakula fresh. Yaani unakwenda unanunua nyama fresh, unakuja unaitengeneza. Unakwenda unanunua samaki fresh, unamtengeneza. So tunapokwenda nje tunanunua supermarket, tunanunua vyakula kwenye masoko. Ukienda mikoani ni hivyo hivyo. Tunakwenda tunanunua chakula fresh.